Rais William Ruto ametangaza kuwa wazee wa vijiji zaidi ya 100,000 nchini wataanza kupokea posho ya kila mwezi ya shilingi 3,000 kama sehemu ya mpango wa serikali wa kutambua mchango wao katika uongozi wa mashinani.
Tisha sera. We now have a policy of government kutambua village elder. Maana ya kwamba kila village elder ndio atekeleze wajibu wake kama kiongozi multipurpose pale chini, tutamfanyia training kila mmoja wenu. Village elder atalipwa marupurupu kila mwezi shilingi 3,000 kila mwezi, kila village elder.
Akizungumza katika ikulu ya Nairobi wakati wa mkutano na wazee wa vijiji, Ruto alisema kila mzee wa kijiji pia atapatiwa simu ya mkononi pamoja na bima ya afya kupitia mamlaka ya afya ya jamii SHA.
Ili tukimaliza hiyo budget, ili kuanzia tarehe 1 Januari hawa wote wawe ndani ya SHA na waendelee na maisha yao.
Rais alisema serikali imetenga fedha za kutekeleza mpango huo kwa kutambua nafasi muhimu ya wazee wa vijiji katika kudumisha amani, kutatua migogoro na kusaidia utekelezaji wa programu za serikali katika jamii.
Ninyi mmenishangaza sana. Nimesikia Mama Hadija Okanga hapo vile amepanga kijiji yake. Amesema niko na manyumba 500, nimepanga mara 3, nimeweka yule balozi wa kila sehemu. Nimepanga, tuko na watu 9 hapa, tuko na.
Mkutano huo uliwakutanisha wazee wa vijiji kutoka maeneo mbalimbali ya nchi na ni sehemu ya mashauriano ya rais na wadau tofauti kuhusu masuala ya maendeleo na uongozi wa taifa. Nikiripotia Al-Haajar TV ni Fathia Hassan Said.